Wajenzi huru na mustakabali wa ulimwengu. Mwandaji ni Fred Nyaluchi, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Wajenzi huru ni mawakala wakubwa wa adui wa ukweli wa binadamu na wanafanya kazi kwa lengo la kuteka watu wengi kadiri iwezekanavyo. Wanafanya kazi kwa siri kubwa, ambapo kwa nje wanaonekana kuwa na nia njema, lakini kwa ndani wakiwa na lengo la kuangamiza watu. Ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Methali 14:12. Dr. Nick Begich anasema Wizara ya Ulinzi ya Marekani, The Pentagon, ilianzisha mradi wake wenye thamani ya dola milioni 30 na kuupatia jina la HAARP, High Frequency Active Auroral Research Program, kwa lengo la kutengeneza megawatts 1.7 za umeme na kuziweka kwenye anga la juu linalojulikana kisayansi kama ionosphere. Ukiwa kwenye anga la juu, umeme huo unaweza kuwashwa na kusababisha joto kali kwenye anga hilo, na joto hilo hushuka ardhini ikiwa kwenye mfumo wa mawimbi makubwa yanayoweza kuleta athari kwenye bahari au ardhini. Rejea Dr. Begich, Angels Don't Play This HAARP, page number 8. Matumizi ya HAARP ni kusababisha matetemeko ya ardhi popote wanapohitaji, kusababisha vimbunga na mafuriko na kusababisha mabadiliko ya hali ya hewa. Hata siku za hivi karibuni tumesikia huko Mexico joto limekuwa kali mpaka linaunguza viungo vya ndani vya miili ya raia wa nchi hiyo. Wajenzi huru waliweka ajenda 36 zitakazotumika kulazimisha serikali zote duniani kukubali mfumo mpya wa ulimwengu, New World Order. Ajenda ya tano kati ya hizo zinahusu kutengeneza majanga matano, yaani kwanza ni global warming, cooling, climate change au kusababisha joto, baridi au mabadiliko ya hewa duniani. Pili ni global virus pandemic au kusababisha milipuko ya magonjwa duniani. Tatu ni global terrorism au ugaidi duniani. Nne ni global economic disaster au kuyumba kwa uchumi duniani, na tano ni global war au vita kuu za dunia. Mradi wa HAARP ulikusudiwa kufanikisha ajenda ya global warming, cooling, climate change, ambapo ndani yake hutokea vimbunga, matetemeko na mvua kubwa zinazosababisha mafuriko kama tunavyoshuhudia sehemu nyingi duniani. Itakumbukwa kwamba aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alijitoa kwenye mkataba wa Paris unaohusu kulinda mazingira, na kwamba kimbunga Harvey na Irma vilitumwa kama adhabu kwa Rais Trump kwa kujitoa kwake kwenye mkataba huo. Na kwa nini Irma? Majina ya vimbunga hutolewa na shirika la hali ya hewa duniani, World Meteorological Organization WMO. Yamo majina 6 yaliyoandaliwa kwa ajili ya vimbunga, na kila baada ya miaka 6 majina hayo hujirudia tena katika mzunguko mpya kwa mwaka unaofuata baada ya kimbunga cha 6. Hapa tunakuta matumizi ya namba 6 kwa ajili ya uficho wa namba 666 kama utambulisho wa nani anahusika katika kusababisha vimbunga na majanga mbalimbali. Hata hivyo, ikiwa kitatokea kimbunga hicho na kikapewa jina jipya, basi huchukua nafasi ya jina la kimbunga ambacho kingefuata. Majina 6 ya vimbunga yamepangwa kwa kufuata alfabeti, na ndiyo maana baada ya kimbunga Harvey kilifuata kimbunga Irma, alfabeti H na I. Jina Irma ni jina la mungu mke wa vita, goddess of war, aliyeabudiwa zamani na wapagani wa Babeli. Irma inamaanisha universal, yaani ya kidunia, ambapo jina Irma linatokana na jina Irmin la mungu mke wa Kijerumani aliyekuwa mungu wa vita. Hivyo ukiunganisha maneno mawili tunapata universal war. Sio kwa bahati mbaya kwamba kimbunga Irma kilizidi kasi yake siku tatu za tarehe 11, 13 mwezi wa 9 bali ni kwa sababu kilikuwa kinapeleka ujumbe duniani kuhusu ujio wa vita kuu ya tatu ya dunia. Ishara na dalili ya vita kuu ni pamoja na mgogoro wa nyuklia kati ya Israeli na Palestina utaendelea kuwa mkubwa. Pili, Korea Kaskazini, na katika hatua hii wajenzi huru watalazimika kuingiza majeshi kwenye vita hii. Wakati Israeli itakapoonekana kupata ushindi, ndipo adui zake wataomba msaada kwa Rais Putin wa Urusi, Gogi wa Magog, ili kuishambulia Israeli kama ilivyotabiriwa na Nabii Ezekieli katika sura ya 38 na 39. Ikumbukwe kuwa Mei 1, 1776 Dr. Adam Weishaupt alianzisha kile kinachojulikana kama Black Magic Secret Society, Master of the Illuminati. Mpango wake ulihusu kuanzisha mfumo wa kidikteta katika uchumi na dini, na akaupatia jina la New World Order, ukilenga kusababisha majanga makubwa, vita kubwa, mauaji na machafuko ya kisiasa na kidini. Ingawa waanzilishi wa taifa la Marekani, ikiwa ni pamoja na George Washington, walikubali kuingia katika mpango huo, lakini wao walitaka ufanyike kwa amani. Weishaupt aliwajibu,
You are crazy if you think this global system can occur peacefully.
akimaanisha kwamba hampo makini, mnafikiri kwamba mpango huu utapatikana kwa amani. Na katika kuhakikisha kwamba hawatanii na kwamba wamedhamiria kusababisha machafuko kama njia ya kufikia malengo yao, wajenzi huru walianzisha kile kinachojulikana kama French Revolution, mapinduzi ya Ufaransa yaliyoanza mwaka 1789. Baada ya kukubali wazo la Weishaupt la kutumia vita na machafuko ili kufikia malengo yao, wajenzi huru waliufanya mji wa Washington DC kuwa nguzo ya majeshi na silaha za kivita. Gazeti la Times Magazine la Oktoba 16 mwaka 2015 liliandika habari yenye kichwa kisemacho
Graphic show where US troops are stationed around the world.
kwa lengo la kuonyesha askari wa Marekani walivyosambaa duniani kote kwa kuweka bezi zao. Sehemu ya taarifa hiyo ilisema,
US military personnel are stationed in over 150 countries across the world. Here are some of the most important countries in which American boots are at the ground.
kumaanisha jeshi la Marekani limeweka askari wake kwenye zaidi ya mataifa 150 duniani kote. Hapa ni baadhi ya mataifa muhimu ambapo viatu vya Marekani vipo ardhini. Kisha wakataja kama ifuatavyo: Japan askari 27,558, Ujerumani askari 37,704, Guam askari 5,647. Kwa sasa wajenzi huru wanatengeneza pande kuu mbili zitakazohusika kwenye vita kuu ya tatu ya dunia. Pande hizi hazitofautiani na pande zilizokuwepo wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Wakati huo kulikuwa na pande mbili zilizopewa majina mawili. Upande mmoja ulipewa jina la Axis Powers, ikijumuisha mataifa ya Nazi, Ujerumani, ufashisti wa Italia na ufashisti wa Japan, ambapo upande wa pili ulipewa jina la Allied Powers, ulijumuisha mataifa ya Marekani, Uingereza na Urusi. Viongozi wa kundi la Axis Powers walikuwa waumini wa dhehebu la wajenzi huru linalofuata imani ya Black Magic Witchcraft, na viongozi wa kundi la Allied Powers walikuwa waumini wa jenzi huru linalofuata dhehebu la White Magic Witchcraft. Wote watatu, Rais Franklin Roosevelt aliyekuwa na digrii 32, Waziri Mkuu wa Uingereza Churchill aliyekuwa muumini wa Rosicrucians, pamoja na dikteta wa Urusi Joseph Stalin aliyekuwa muumini wa Baphomet, walikuwa ni wajenzi huru wanaofuata imani ya White Magic Witchcraft. Tuelewe kwamba vita kuu ya pili ya dunia ilipiganisha madhehebu mawili ya dini ya wajenzi huru. Dhehebu moja la imani ya Black Magic Witchcraft na dhehebu la pili la White Magic Witchcraft. Hata hivyo, viongozi wa madhehebu yote mawili wanajua wanachokilenga, na ukweli ni kwamba hakuna upinzani wa kweli ndani yao.
bali hayo ni maigizo yaliyopangwa kwa lengo la kuwanasa watu wasiotaka kujua ukweli. Wakati wanasayansi mashuhuri sana duniani wakikesha usiku na mchana kusaka ukweli kuhusu madai ya kuwepo kwa viumbe wa ajabu kutoka sayari nyingine wanaoivamia dunia tunayoishi, wajulikanao kama aliens, yaani wageni, wengi hawajui kuwa wajenzi huru ndio wanaoratibu mipango hii. Haya yaliwahi kuelezwa na gwiji wa kundi la wajenzi huru Profesa George Allen akiwa katika mahojiano na kituo kimoja cha redio nchini Ufaransa, akielezea kuwa ni suala la wakati tu ukweli utajulikana kwa kuwa lengo la mpango huo limeshakamilika. Alisema kuwa ni kweli dunia ipo katika utisho mkubwa kuhusu viumbe hawa wa angani ambao picha zao zimevuma kwa miaka kadhaa sasa, na hata wanasayansi kueleza kwa kina kuhusu viumbe hao. Marubani wa ndege za kivita wametoa ushahidi wa kukutana na viumbe hao angani, lakini walichokiona ni kile kilichokusudiwa wakione, kwa sababu ambazo wala hawawezi kuzisikia, alisema Profesa George Allen. Alisema kuwa katika furushi la mpango unaoitwa Blue Beam Project zilitengenezwa mbinu nyingi za kisayansi zilizolenga kumtia hofu mwanadamu ili hatimaye akubali kujiunga katika mpango mpya wa dunia ujulikanao kama New World Order, ambao lengo lake kuu ni kumlainisha mwanadamu atoke katika kiburi cha kujisikia na aingie katika umoja mpya unaotarajiwa. Kwa sababu kipo kipindi kinachokuja, wajenzi huru watamshusha Yesu Kristo wao atakayeshuka kitokea mawinguni na kufanya wanadamu waanze kumwabudu wakizani ndiye Yesu halisi aliyeahidiwa kurudi duniani. Kwa sababu imeonekana atapokelewa kwa shangwe na watu, kwani kwa upande wa manabii waongo ambao wana upako wa Mungu wa duniani wamepokelewa na wanaaminiwa vizuri. Kulingana na siri hiyo, suala la viumbe wa angani ni kweli wapo, lakini si kutoka katika sayari nyingine, bali wameundwa katika kumtisha mwanadamu na wamekuwa wakitumika katika filamu nyingi zilizotengenezwa Marekani na Ulaya kwa ufadhili wa wajenzi huru ili kuwafanya watu wahofie kubaki katika migawanyiko na wakubali kuingia katika mpango mpya wa dunia unaowaunganisha watu wote pamoja. Kulingana na gazeti la New York Times, Rais Joe Biden alifanikiwa kukwepa majaribio ya hivi karibuni ya kumfanya afikirie juu ya matukio yasiyotambulika ya angani. Mwandishi wa habari alimuuliza Biden katika mkutano na waandishi wa habari uliofanyika Mei 21 mwaka 2021 kuhusu ufahamu wake juu ya viumbe hao, lakini aliondoka jukwaani bila kutoa jibu lolote. Hata hivyo, rais wa zamani wa Marekani Barack Obama yeye aliingia katika mtego na kusema wazi kuwa kuna picha na rekodi za vitu angani, na anasema hawajui ni nini hasa kuhusu ukweli wa viumbe hao. Tangu aondoke ofisini, Obama amekuwa wazi zaidi juu ya nia yake katika madai hayo. Siku chache kabla ya swali kwa Biden, rais huyo wa zamani alionekana kwenye kipindi cha marehemu James Corden, ambapo mkurugenzi wa muziki wa kipindi hicho Reggie Watts alimuuliza juu ya suala la wageni kutoka sayari nyingine wanaoonekana kwenye picha, naye alisema, kuna mambo kadhaa siwezi kukwambia hewani. Angalia, ukweli ni kwamba nilipofika ofisini niliuliza, je, maabara mahali pengine tunatunza vielelezo vya wageni na chombo cha angani? Walifanya utafiti kidogo na jibu lilikuwa hapana, alisema Obama. Aliongeza kwamba lakini ukweli ni nini na cha kweli, kuna picha na rekodi za vitu angani ambazo hatujui ni nini hasa. Hatuwezi kuelezea jinsi walivyohamia. Njia yao hawakuwa na muundo unaowaza kuelezewa kwa urahisi. Nadhani bado watu huchukulia kwa umakini kujaribu kuchunguza na kujua ni nini hicho, lakini sina cha kukuarifu leo. Kwa upande wake, Donald Trump hakuwahi kuchukulia UFO, yani UFO, kwa umakini wakati akiwa ofisini. Katika visa vichache alipotoa maoni yake juu ya suala hili, kwa kawaida alijitenga akiahidi kuangalia vizuri na kwa nguvu suala hilo na kumwambia George Stephanopoulos kwamba ikiwa kuna ushahidi wowote wa wageni hao yeye atakuwa wa kwanza kujua. Moja ya mipango ya wajenzi huru ni pamoja na kuleta vita kwa nia ya kuharakisha serikali moja mpya. Ndiyo maana mbio za kuelekea vita kuu inazidi kupamba moto baada ya taifa la Uajemi Iran kushambuliwa na wanaoaminika kuwa ni magaidi wa kundi la ISIS na kusababisha vifo vya watu 7 na kuacha makumi ya majeruhi. Ni mashambulio mawili yaliyofanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 6 au 7 jumlisha 6 ni sawasawa na 13. Namba 13 inamaanisha usaliti, sababu wakati Yesu Kristo anasalitiwa walikuwemo watu 13, wanafunzi 12 na yeye mwenyewe, yakilenga jengo la kidini la Ayatollah Ruhollah Khamenei Shrine na pia ni jengo la kisiasa la bunge la watu wa Iran, ambapo baada ya mashambulio hayo kundi la ISIS lilidai kuhusika. Jengo la Khamenei Shrine lilipewa jina hilo kwa heshima ya muasisi wa taifa la Islamic Republic of Iran, na jengo la bunge ndilo jengo muhimu kwa shughuli zote za kisiasa. Ni shambulio kubwa lililowahi kufanyika katika ardhi ya Iran kwa miaka ya hivi karibuni. Shambulio hili lilikuja baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kutembelea Saudi Arabia na kutia saini mkataba wa kuiuzia silaha zinazogharimu jumla ya dola bilioni 110. Hapo kuna namba 11 iliyotumika. Na baada ya siku chache mataifa ya Kiarabu yakaanza kuvunja uhusiano wa kibalozi na taifa la Qatar linalodaiwa kufadhili makundi ya kigaidi. Kumekuwepo na mvutano wa kutoelewana kati ya Saudi Arabia na Iran, kila mmoja akimshutumu mwenzake kuwa sio Muislamu wa kweli. Inakadiriwa kuwa 9% ya watu wa Iran ni Waislamu wa dhehebu la Sunni na waliobaki ni wa dhehebu la Shia. Iran imekuwa na vita dhidi ya dhehebu la Sunni kwa kulishutumu dhehebu hilo kujihusisha na makundi ya kigaidi likiwemo kundi hatari la ISIS ambalo linawahesabu waumini wa dhehebu la Shia kuwa ni waasi wa dini ya Uislamu. Mwaka 2017 serikali ya Teherani ilidai kugundua njama za makundi ya kigaidi kwenye miji mikubwa ya Iran wakati wa kipindi cha mfungo wa Ramadhan, lakini shambulio la mwaka 2017 lilikuja wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shambulio la mwaka 2018 nchini Iran lilifanywa na wanaoamini kuwa ni waumini wa Sunni mwaka 2010 baada ya mshambuliaji kujitoa muhanga na kushambulia msikiti wa Sistan Baluchistan na kuua watu 39. Makundi ya Wakudri wa Medi yamekuwa yakifanya mashambulio dhidi ya majeshi ya Iran kaskazini magharibi mwa taifa hilo. Hata hivyo, mataifa ya Marekani na Israeli yameanza kushutumiwa kuwa nyuma ya pazia la mashambulio hayo ya kigaidi kwenye ardhi ya taifa la Uajemi. Viongozi waandamizi wa Marekani wamewahi kutamka wazi kwa kundi la kigaidi la ISIS lilitengenezwa na Marekani kwa mambo makubwa matatu. Kwanza, kuwashambulia maadui zake kwa kutumia ISIS, yani ISIS huko Mashariki ya Kati. Pili, kutumia kundi hilo kama sababu ya Marekani kuvamia taifa lolote linalokabiliana na ISIS kama sababu ya kutengeneza mfumo mpya wa ulimwengu kwa madai ya kukomesha ugaidi. Tangu mwaka 1776 baada ya Marekani kupata uhuru wake, imefanya uvamizi wa kijeshi zaidi ya 60 kwenye mataifa mengine kwa madai ama ya kukomesha ugaidi au kusuluhisha mapigano ya ndani au kuondoa watawala madikteta. Wakati wa kampeni zake kuelekea Ikulu, Rais Trump aliahidi kutumia silaha za nyuklia dhidi ya ISIS, lakini tangu alipoingia madarakani hakuonekana kuwa na mpango wa kupambana na ISIS pamoja na mashambulizi yanayofanywa na kundi hilo la kigaidi kwenye mataifa ya Ulaya na Mashariki ya Kati. Jenerali Wesley Ken Clark, ambaye alikuwa kamanda wa NATO wakati wa vita dhidi ya Yugoslavia, alipokuwa akihojiwa na runinga CNN alisema kuwa
ISIS was funded by our friends and allies in order to fight Hezbollah.
Akimaanisha ISIS walifadhiliwa na marafiki na washirika wetu wakiwa na lengo la kupambana na Hezbollah.
Mwaka 2014 shirika la American Free Press liliandika makala yenye kichwa cha habari ISIS CIA Mossad Creation na kueleza kwamba siri zilizotolewa na Edward Snowden zinasema kwamba kundi la ISIS lilitengenezwa na CIA ya Marekani, Mossad ya Israel na MI6 ya Uingereza, na kwamba kiongozi wa ISIS kwa jina la Abu Bakri al-Baghdadi alikuwa jasusi kutoka Mossad ambaye jina lake halisi ni Elliot Shimon, ambaye wazazi wake ni Wayahudi kutoka Israel. Hakuna ubishi kwamba shambulio lililofanywa na ISIS ndani ya ardhi ya Iran likilenga maeneo muhimu ya kidini na kisiasa lilisababisha kuongezeka kwa uhasama kati ya Iran na Israel. Akipinga vita kuu tatu za dunia, Nabii Albert Pike wa dini ya wajenzi huru alisema watatumia mawakala wao watakaosababisha uhasama mkubwa kati ya Israeli na majirani na kupelekea mlipuko wa vita vya kutumia silaha za moto, jambo ambalo litasababisha mataifa mengine kuingilia kati na kupelekea vita kuu ya dunia, ambapo suluhisho la vita hivyo litakuwa ni kuundwa kwa mfumo mpya wa utawala wa dunia kwa kuanzisha serikali moja itakayosimamia majimbo 10, pembe 10 na kundi la mataifa 7, G7, sawa na vichwa 7, kama ilivyotokea wakati wa kuundwa kwa League of Nations baada ya vita ya kwanza dunia na pia Umoja wa Mataifa baada ya vita vya pili vya dunia. Sasa kulingana na Albert Pike, inatakiwa ipigwe nyingine ili kuundwe New World Order ili kumalizia ratiba waliojipangia. Pichani juu ni Mungu ISIS ISIS amewekwa katika loja Freemason. Jina la kundi la kigaidi la ISIS limetokana na jina la Mungu huyo. Mwisho.